Naomba nizungumze na wewe ambaye unapitia maumivu ama majeraha ya nafsi wakati huu. Kwanza kabisa, kupitia maumivu katika maisha ni jambo ambalo kila mtu atapitia. Kwa hiyo usijione mnyonge ama kujilaumu ama kujiona kwamba pengine wewe ni mbaya sana ndio maana unayapitia haya. Niko hapa kukushirikisha njia nne ambazo zinaweza kukusaidia kuondokana na maumivu hayo ama zinaweza kukupa mwanga mpya. Njia ya kwanza, kubali maumivu unayopitia. Usitumie nguvu nyingi sana kujaribu kudanganya nafsi yako. Ni sawa kudanganya ulimwengu, lakini usidanganye nafsi yako. Kubali kama unapitia maumivu, kubali maumivu hayo. Jambo la pili, jipe muda. Jipe muda kujisikia vile unavyojisikia, lakini usibaki hapo. Ni muhimu kutafuta suluhu na kuondoka hapo. Jambo la tatu, ni vizuri kutafuta faraja, lakini faraja hii isiwe tena ni chanzo cha kutupeleka katika mzunguko wa matatizo. Kwa hiyo kama ni marafiki, wawe marafiki sahihi. Kama ni njia za kukupa faraja, ziwe njia sahihi. Kuchagua tofauti inaweza ikakupeleka katika mzunguko wa matatizo zaidi na usipate unafuu kutokana na yale unayopitia. Jambo la nne, jaribu kujifunza katika yale unayopitia. Ni nini kilitokea mpaka umefikia hapo? Ni nini kilichopo unaweza kujifunza na ukachukua mafunzo hayo kama motisha ya kuweza kusonga mbele zaidi na kuwa bora zaidi. Asante kwa kunisikiliza, na bila shaka utapita katika safari hiyo ama katika maumivu hayo unayopitia. Asante na kila la heri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.